Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC kupitia sheria namba 10 ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 imekasimishwa mamlaka na Benki Kuu ya Tanzania katika kusimamia sekta ndogo ya fedha ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, yani SACCOS, ambapo Septemba mwaka 2024 jijini Mbeya, tume ilizindua taarifa ya utendaji wa SACCOS kwa mwaka 2023 iliyojumuisha taarifa za SACCOS 884 zilizokuwa zimepewa leseni ya kuendesha biashara huduma ndogo za fedha nchini kuishia tarehe 31 Disemba mwaka 2023.
Ndugu zangu, SACCOS ni maisha. SACCOS ni maisha. Na tumeona ukienda kuna watu wengine wala wana vikundi vya kukopeshana, lakini vikundi vingine afu kuna mikopo umiza. Nadhani tuwaelimisha wananchi sasa kutoka kwenye mikopo umiza twende kwenye SACCOS. Na niwaombe tupunguze pia masharti. Akiba na amana, mikopo pamoja na mitaji ya SACCOS imeendelea kuongezeka kwa miaka miwili mfululizo, yani mwaka 2022 na mwaka 2023. Taarifa hiyo inaonyesha kwamba mali hizo zinazoongezeka kutoka shilingi trilioni 1.23 hadi kufikia shilingi trilioni 1.33. Akiba na amana za wanachama zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 871.30 hadi kufikia shilingi bilioni 966.94 mwaka 2023. Mikopo iliyotolewa na kubaki inadaiwa kwa wanachama imeongezeka kutoka shilingi trilioni 1.02 hadi kufikia trilioni 1.11, na idadi ya wanachama walionufaika na huduma hizi kuongezeka kutoka wanachama milioni 1.8 hadi kufikia wanachama milioni 1.82. Aidha, kwa upande wa mitaji ya SACCOS imeongezeka kutoka shilingi bilioni 151.05 hadi kufikia shilingi bilioni 180.40. Hivyo ni mafanikio makubwa sana, na hongereni sana tume, viongozi na watendaji wote wa SACCOS hapa mlipo.
Kuhusu mapinduzi ya kiuchumi yaendane na maendeleo ya watu. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya watu bila kuwa na ushirika imara, na wanaoweza kufanya ushirika uwe imara ni watu bora na watu wazuri kama kauli mbiu zenu zinavyosema, na ndio maana tuko hapa. Jipigieni makofi mengi sana. Tuendelee kutoa takwimu za ukweli. Tunapotoa takwimu za ukweli zitakuja kuendelea kutusaidia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao mtatakiwa mtoe takwimu, basi usizitunge kwa sababu unajua kwamba tu uweze kutekeleza wajibu. Kama bado hujafanya kazi hiyo, basi tushirikishane, tutakusaidia. Tutasaidiana kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na takwimu halisi. Tukiwa na takwimu halisi ndio tutaweza kusonga mbele.
Tuliona kwamba kuna haja ya kuanza kutoa hizi taarifa. Kwanza ni kuweka uwazi wa taarifa ya utendaji wa SACCOS nchini kila mwaka. Na kwenye kuweka huu uwazi, kwa maana kwamba wadau wetu wote wajue, wote tunaofanya nao kazi, wakiwemo sekretari za mikoa, wakiwemo mabenki na wadau wengine wote. Tukasema tunadhani tukifanya hivi tutaongeza hamasa, ubunifu miongoni pia ya watendaji wa vyama vya akiba na mikopo, kwa sababu tunaonyesha mambo mbalimbali kuanzia ajira zao, kuanzia uwekezaji, mambo ya usimamizi na mambo mengine yote. Kwa hiyo tuliona kwamba ni muhimu kuwa na hii taarifa kwa sababu tutaongeza ubunifu, tutaongeza hamasa na kutakuwepo na ubora zaidi kwenye vyama vyetu vya akiba na mikopo.
Taarifa ya utendaji wa vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS, kwa mwaka 2023. Ushirika wa akiba na mikopo, yani Savings and Credit Cooperative Societies, SACCOS, ni sehemu ya sekta ndogo ya fedha, yani microfinance, ambazo hutoa huduma mbalimbali za kifedha kwa watu au makundi mbalimbali ya watu. Sifa na utofauti mkubwa kwenye ubora wa huduma zinazotolewa na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ni riba nafuu, masharti rafiki, utaratibu rahisi unaoeleweka na unaoshirikisha wanachama wote kwenye maamuzi. Muundo wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kuanzia ngazi ya mwanachama hadi kimataifa unajumuisha Baraza la Vyama vya Ushirika wa Akiba na Mikopo Ulimwenguni, World Council of Credit Union, WOCCU, Shirikisho la Vyama vya Ushirika wa Akiba na Mikopo barani Afrika, African Confederation of Cooperative Savings and Credit Association, ACCOSCA, na kitaifa ni muungano wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo nchini Tanzania, SCCULT, ambayo inaunganisha SACCOS zote nchini. Nchini Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania imekaimisha mamlaka ya usimamizi wa SACCOS kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika wa Tanzania kupitia Sheria ya Huduma Ndogo za Fedha namba 10 ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019. Tume katika kuongeza uwazi, uwajibikaji na uweledi wa sekta hii ya kifedha imekuwa na utaratibu wa kuandaa na kutoa taarifa za utendaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa kila mwaka. Hivyo, tume kwa mwaka 2023 inabainisha taarifa hiyo. Mali za SACCOS. Mwaka 2022, SACCOS zilikuwa na jumla ya mali zenye thamani ya shilingi trilioni 1.225 ambazo zimeongezeka na kufikia shilingi trilioni 1.328 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 7.8. Thamani ya mikopo imekuwa na kufikia jumla ya shilingi trilioni 1.113 kutoka shilingi trilioni 1.045 iliyokuwepo mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 6. Aidha, akiba na amana zimeongezeka na kufikia shilingi bilioni 966.94 mwaka 2023 ikilinganishwa na shilingi bilioni 871.36 zilizokuwepo mwaka 2022, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 9.8. Wanachama. Hadi kufikia mwaka 2023, ushirika wa akiba na mikopo umefikia wanachama milioni 1.82 ukilinganisha na wanachama milioni 1.80 kwa mwaka 2022 ambao wanahudumiwa na SACCOS zilizopo chini ya waajiri pamoja na SACCOS za kijamii. Uwiano wa wanachama na wanufaika umekuwa ni asilimia 53.5 kwa SACCOS za makazini na asilimia 46.5 kwa SACCOS za kijamii. Kazi kubwa inaendelea kufanyika na kuhamasisha jamii kubwa ya Watanzania kuendelea kujiunga na kutumia huduma zitolewazo na SACCOS nchini. Uwekezaji na ajira. Hali ya uwekezaji wa SACCOS kwenye maeneo mbalimbali nchini imeendelea kukua na kufikia shilingi bilioni 95.658 kutoka shilingi bilioni 94.2 zilizokuwepo mwaka 2022. Aidha, kwa upande wa ajira, SACCOS zimeendelea kutoa ajira kwa jamii na kuwezesha vijana kuendelea kupata fursa za ajira kupitia taasisi hizi. Jumla ya ajira zilizotolewa na SACCOS hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2023 zilikuwa 12,031. Kodi na makato mengine yanayopitia kwenye SACCOS. Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vimeendelea kufuata matakwa ya sheria na taratibu za kodi na makato mengine ya kisheria, ambapo hadi kufikia Desemba 31 mwaka 2023, SACCOS zilikuwa na makadirio ya kulipa kodi na makato mengine yenye thamani ya shilingi bilioni 12.5 kutoka makadirio ya shilingi bilioni 9.5 na kuifanya sekta hii iendelee kuwa sehemu ya tegemeo la chanzo cha mapato kwa serikali. Mwaka 2022, SACCOS zilikuwa na matawi 23 na kwa mwaka 2023 yamefikia matawi 28 na kuwezesha kusogeza karibu huduma kwa wanachama wake. Kutokana na kuimarika kwa usimamizi, ukaguzi, udhibiti wa ndani pamoja na mabadiliko mengine kama uwekezaji kwenye mifumo ya TEHAMA, inaonyesha hali ya ukaguzi wa nje nao umeendelea kutoa picha nzuri kwa SACCOS, ambapo kwa mwaka 2023 hati za maoni ya mkaguzi wa nje zimeendelea kuwa nzuri na kuonesha uwepo wa mabadiliko makubwa ya kiutendaji na kiusimamizi. Kadri muda unavyozidi kwenda, hati safi zimeendelea kuongezeka kutoka SACCOS 310 zilizokuwepo mwaka 2022 na kufikia hati safi 333, sawa na ongezeko la asilimia 6.9. Aidha, kwa upande wa hati zenye shaka, Zimepungua kutoka SACCOS 594 zilizokuwepo mwaka 2022 hadi kufikia hati 492 mwaka 2023, sawa na punguzo la asilimia 21. Hati mbaya nazo zimepungua kutoka SACCOS 159 mwaka 2022 hadi kufikia SACCOS 105 mwaka 2023, sawa na asilimia 51. Jitihada kubwa zinaendelea kwa ushirikiano wa wadau kuhakikisha hali hii inaendelea kuimarika kila mwaka. Manufaa kwa jamii. Matokeo na mabadiliko haya makubwa yanaendelea kuonesha kuwa na ustawi mkubwa kwa sekta hii, huku ikiendelea kugusa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja kupitia mikopo ambayo imetolewa kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Imekwenda kwenye maeneo yafuatayo. 1. Kufanikisha mahitaji ya kijamii kama vile elimu pamoja na ujenzi wa makazi bora. 2. Biashara ndogo za kati na kubwa kwenye sekta mbalimbali nchini ambazo zimechangia kutoa ajira na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. 3. Uwekezaji na uzalishaji hasa katika sekta ya kilimo na kuchangia mabadiliko makubwa ya kufanya kilimo biashara. Hii imetoa nafasi kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kuanzishwa kwenye vyama vya ushirika wa mazao, yani AMCOS, kuwawezesha wakulima kuwa na taasisi zao za fedha inayoweza kukidhi mahitaji yao kupitia uanzishaji wa SACCOS kwenye AMCOS. 4. Uwekezaji wa SACCOS kwenye Benki Tarajiwa ya Taifa ya Ushirika Tanzania, na hadi kufikia tarehe 5 Agosti mwaka 2024 zilikuwa zimewekeza kiasi cha shilingi bilioni 5.2, sawa na asilimia 29 ya mtaji uliokuwa umekusanywa na KCBL kufikia tarehe hiyo, na kuzifanya kuwa majority shareholder kwa wakati huo. Uwekezaji huo wa SACCOS utasaidia kufanikisha uanzishwaji wa benki hiyo itakayokwenda kuwa sehemu ya mdau muhimu sana kwenye biashara zinazofanywa na SACCOS hapa nchini. Katika kipindi chote cha utoaji wa huduma, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vinajivunia falsafa ya kipekee ambazo ni tofauti na taasisi nyingine za fedha. 1. Ufikishaji wa huduma jumuishi za kifedha kwa wananchi, yani financial inclusion. SACCOS zimekuwa nyenzo muhimu za kusogeza huduma hizo katika maeneo ya mbali ambayo baadhi ya taasisi nyingine za kifedha zimeshindwa kufika na kutoa huduma husika kwa makundi ya watu ambao wameachwa bila kupata huduma za kifedha kutoka kwenye mifumo rasmi ya kifedha nchini. Ujumuishi wa kifedha umekuwa ukiendana na kazi kubwa ya utoaji wa elimu ya fedha kwa wanachama wa SACCOS, kazi ambayo inafanywa vizuri na muungano wa SACCOS nchini, yani SCCULT. 2. Uwezeshaji na ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia ushirika wa akiba na mikopo, yani Women Empowerment. 3. Ufikiaji wa wanachama wengi wa SACCOS nchini, yani Outreach to SACCOS members. 4. SACCOS na maboresho ya maisha ya jamii. Na 5. Ushiriki mkubwa wa SACCOS kwenye kutatua changamoto mbalimbali za kidunia. Ili kuhakikisha vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vinaendelea kukua na kufikisha huduma kwa wanachama wake, yapo maeneo ya kimkakati ambayo yanapaswa kuendelea kufanyiwa kazi. 1. Msukumo zaidi unahitajika kwenye matumizi ya jumla ya TEHAMA kwenye uendeshaji na utoaji huduma za SACCOS ili kuziwezesha SACCOS nyingi ikiwemo zile za daraja la kati na ndogo kufanya uwekezaji kwenye mifumo ya TEHAMA na kutoa huduma kwa wanachama kwa urahisi. 2. Kuendelea kuhamasisha SACCOS kubwa kuendelea kufungua matawi, huduma za uwakala pamoja na milango ya kutolea huduma kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za SACCOS hizo katika maeneo mbalimbali nchini. 3. Kuendelea kufungua fungamano la pamoja na kuruhusu uwezo wa chama kuongeza wanachama na vyanzo vyake vya mapato kutoka katika maeneo na jamii mbalimbali kwa lengo la kuwa na wanachama wengi kwenye sekta hii kama ilivyo kwa nchi nyingine. 4. Kuwezesha SACCOS kuwa na uwezo wa kubadilishana taarifa za kiutendaji na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, yani MOVE. 5. Kuendelea kuboresha hali ya uongozi na utendaji kwenye SACCOS kwa kuhakikisha ushirika wa akiba na mikopo unakuwa na viongozi na watendaji wenye weledi, uadilifu na uwajibikaji kwa maslahi ya wanachama na vyama husika. Na 6. Kuendelea kutoa elimu na mafunzo ili kuimarisha usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika ili kuviwezesha kujiendesha kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo, masharti, sera na taratibu. Baada ya uzinduzi huo, Wadau mbalimbali akiwemo mwakilishi wa Benki Kuu ya Tanzania alitoa maoni na ushauri kuhusu SACCOS kuwa na kadi moja ya matumizi kutokana na kukua kwa mifumo ya TEHAMA.
Kwa nini tusianzishe kadi moja tu ya SACCOS? Yaani kila SACCOS hapa ina kadi. Mtu atabeba kadi ngapi? Kwani na kadi moja ya SACCOS. Basi. Kwani CRDB Mbeya ina kadi yake? CRDB Azikio ina kadi yake? Kadi ya CRDB hii. Basi.
SACCOS imekuwa na mchango mkubwa katika kuinua na kuboresha maisha ya watu, na baadhi ya wanachama wa SACCOS kutoka maeneo mbalimbali wanabainisha SACCOS kuwa suluhisho la mtaji unaoleta mguso chanya wa maendeleo na ustawi wa jamii.
Naitwa Saufa Abramani Kimaro, ni mama mjasiriamali. Nipo SACCOS miaka 5 sasa hivi. SACCOS imenifanya nimenyanyuka mama kama mama. Nina timba 3, nina malori 8 na sasa hivi nimeagiza malori 2. Na yote yako barabarani yanafanya kazi. Lori zote zilizoko hapa ni za kwangu. Zinamilikiwa na Saufa Abramani Kimaro. Mkopo tunachukua hadi milioni 500, tunapewa miaka 3 ya kurudisha na tunarudisha kwa uaminifu mkubwa. Washauri kina mama ambao hawajawahi ingia SACCOS ya kina mama AWYB wajiunge na sisi ili waweze kwenda mbele kama mimi nilivyo mbele sasa hivi.
Mimi naitwa Imani Haule, ni mwanachama wa UDOM SACCOS ambacho ni chama cha ushirika cha kuweka na kukopa cha wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hapa mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Dodoma Trust Motors Limited ambayo inajihusisha na uagizaji na uuzaji wa magari kutoka nchi za nje, inaweza kuwa Japani, Uingereza, Marekani, Ujerumani, Dubai, Singapore, sehemu yoyote ile duniani tunayaagiza na kuyaleta kwa wateja wetu wa Tanzania. Tunapeleka magari katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na katika kufanya kazi yangu hii ya kuendesha hii kampuni, kwa kweli UDOM SACCOS imehusika kwa namna fulani katika kufika hatua ambayo nimefika, kwa sababu UDOM SACCOS wanatoa mikopo ya biashara. Kwa mimi kama mwanachama nimenufaika mara kadhaa kuchukua mikopo ya biashara wakati wa kufungua kampuni, ujenzi wa ofisi na kuendeleza kampuni yetu. Lakini pia miongoni mwa wateja wangu ni wanachama wa UDOM SACCOS. Kuna wakati mteja anataka kuagiza gari, kwa hiyo unamshauri aende akachukue mkopo UDOM SACCOS kwa ajili ya kuweza kukidhi gharama za uagizaji wa gari lake. Kwa hiyo UDOM SACCOS imesaidia sio tu kampuni, lakini pia mwanachama mmoja mmoja, hasa wale wateja ambao ni wanachama wa UDOM SACCOS.
Mimi ni mwanachama na pia mwenzangu ni mwanachama wa Arusha Road, KKKT Arusha Road SACCOS, na tumejiunga kwa muda mrefu. Binafsi na mwenza wangu tumefaidika kwa kiasi kikubwa na SACCOS hii. Awali tulipata changamoto ya mtaji kwa ajili ya kuanzisha shule hii ya Morning Star. Hii changamoto ilitatuliwa na SACCOS yetu ya KKKT Arusha Road SACCOS. Lakini SACCOS hii ilituwezesha kwa kukopa na kulipa kwa awamu, na tuliweza kukopa na kulipa kwa uaminifu kwa awamu, na hata tukaaminika, hata tukaweza kujenga majengo haya yote ambayo yanaonekana katika shule yetu. Na kwa sasa shule yetu ina watoto kuanzia awali mpaka darasa la 6. Kwa hiyo mwakani tunaanza kutoa watoto wa darasa la 7. Lakini SACCOS ndio iliyotuwezesha. Hatuwezi tukajidai sisi wenyewe kwa mitaji yetu, hapana. Bali ni SACCOS iliyotuwezesha mpaka tumefika hapa.
Kwa majina naitwa Joseph Tobias Makaranga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Makaranga Real Estate ambao tunapatikana kata ya Ntyuka mkabala na ofisi ya mtendaji wa kata ya Ntyuka. Makaranga Real Estate tunajishughulisha na kununua na kuuza viwanja vilivyopimwa. Na Makaranga Real Estate tuna utaratibu wa kulipa kwa awamu. Mteja anaweza akanunua kiwanja Akatanguliza kiasi fulani cha pesa na kinachobaki akalipa ndani ya muda ambao tutakubaliana, kuanzia miezi 3 mpaka miezi 10. Ushirika umetusaidia kutuongezea mtaji ya UDOM SACCOS, ambapo imenisaidia kupata fedha kwa ajili ya kuongeza mtaji wa biashara yangu.
Kwa taarifa zaidi na mengine mengi kuhusu ushirika, tembelea tovuti ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa anwani ya www.ushirika.go.tz, mitandao ya kijamii pamoja na simu ya bure. Kwa pamoja tunasema ushirika, pamoja tujenge uchumi.